Katika kuadhimisha siku ya hedhi salama duniani, wazazi na walimu wametakiwa kuendelea kuwa karibu na wanafunzi wanapokuwa skuli ili kupunguza kasi ya wimbi la udhalilishaji. Hayo yameelezwa na afisa elimu mkoa wa Kaskazini Unguja, Mohamed Mzee Chum, wakati akifungua mafunzo kwa wanafunzi wa kike katika skuli ya sekondari ya Matemwe mkoa wa Kaskazini Unguja.
Wanafunzi ni watu ambao au ni kundi ambalo liko katika hatari kubwa kuliko jamii yoyote ile iliyoko duniani, kwa sababu wanafunzi huwa ni kundi lililoko katika rika ya kutoka utoto kwenda kwenye ujana. Walimu walezi ndio sisi, tuendeleeni na ulezi. Leo tutapata hapa kidogo mafunzo ambayo yana uzito na umuhimu. Hili jukumu walimu tusimwachie mwalimu wa ushauri peke yake, yeye atashindwa kufanya kazi. Sawa, kapunguziwa vipindi na wizara ili afanye kazi ya ushauri, lakini hata wewe una uwezo wa kumsaidia, na kabla haijafika kesi kwake yeye, inawezekana kwanza ukaipata wewe.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mratibu mkuu wa kampeni ya Ishi na Ndoto Yako Amina Mchezo Makame, amesema kampeni hiyo ina lengo la kuhakikisha kila kijana anaishi katika ndoto zake bila ya kujali changamoto anazoweza kukutana nazo.
Lengo la kampeni hii ni kuweza kuleta mabadiliko chanya kabisa katika makundi tofauti pamoja na jamii kiujumla, kuhakikisha kila kijana anaishi katika ndoto zake, lakini pia kijana kuwa na msimamo kwenye maamuzi au malengo aliyoyachagua. Lakini pia kampeni ya Ishi na Ndoto Yako inasaidia kila jamii kuishi maisha aliyoyachagua, kwamba yale maisha ambayo umeyachagua basi hebu jaribu kuishi katika maisha hayo kama unahisi yapo sahihi na hayata mkera Mwenyezi Mungu, lakini pia hayataikera serikali na jamii iliyokuzunguka. Kwa hiyo unabaki kwenye malengo yako. Kama umesema mimi labda niwe daktari, unapambana na changamoto ambazo zipo, lakini pia unatafuta namna gani ya kufikia zile ndoto zako.
Kwa upande wake, mwanaharakati wa kupinga masuala ya udhalilishaji Biriziki Simai amewataka wanafunzi hao kutoa taarifa mapema pindi wanapoona au kufanyiwa udhalilishaji, huku mwakilishi kutoka kampuni ya HQ Umul Kulthum Asif pamoja na kutoa taula za kike kwa wanafunzi hao ameelezea jinsi mtoto wa kike anavyokutana na changamoto wakati akiwa katika siku zake.
Wakati mwingine unaweza ukaolewa mapema, ule ni udhalilishaji pia. Au mbona hamkusema, lakini kuolewa mapema huku nasoma udhalilishaji. Lakini hiyo basi nakukumbusheni wanafunzi kwamba ukiolewa mwanafunzi huku unasoma, basi na huo pia nini? Udhalilishaji. Unaweza ukapata mimba ya utotoni, daktari yupo pale. Ukipata mimba za utotoni, uzazi unakuwa mgumu. Kwa hivyo wazee wako watakuwa wamekudhalilisha, kwa sababu mtu kudhalilisha anaweza akakudhalilisha mtu yoyote. Kwa hivyo kina mama mulokuwepo watoto mulokuwepo hapa, msikubali kuolewa wakati bado mnasoma. Mmenifahamu eh? Mtu akikubali kuolewa au akisikia tu kule kwao tayari mahari anakatwa, watu wanaanza kupanga harusi, njoo kwa mwalimu anayetoa ushauri hapa.
Siku ya hedhi duniani ilianzishwa kwa sababu kuna changamoto nyingi sana watoto wa kike wamekuwa wakizipitia. Changamoto hizo kwamba watoto wanakuwa hawaendi madarasani, hawafikii malengo yao kwa sababu wanaona anapoingia kwenye hedhi ni aibu. Na aibu ile inatokana kwamba unapokosa vitu vya kukufanya wewe kuwa na uhuru, kwa wewe mwenyewe unahisi ni aibu na ile hali unaanza kuichukia. HC kama HC tukajikuta kutengeneza pedi ambazo ni salama tukiwa kipindi cha hedhi. Na pedi hizo zinapatikana kote, kwa sababu tunasema hedhi salama ni ile hedhi ambayo inamfanya binti au mwanamke kumpatia mahitaji muhimu yote.
Wanafunzi waliopatiwa mafunzo hayo wametoa shukrani zao kwa pamoja na kusema kuwa watayafanyia kazi walioyapata katika mafunzo hayo.
Kwanza naweza kusema asante kwa kuja kutupa mafunzo kwa sisi watoto wa kike hususan wanafunzi kuweza kujidhibiti na kujiweka sawa unapokuwa katika siku Na vile vile zimetufunza mambo mbalimbali ikiwemo jinsi ya kukamilisha ndoto zako, vipi unaweza ukaepuka mambo ya udhalilishaji, na vipi unaweza wewe mwenyewe ukajiwekea msimamo wako ili ufanikishe ndoto yako ambayo umejiwekea katika maisha yako.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.